Hapa tuko wilaya Chamwino katika kijiji cha Mkoyo kwa mdau wetu mwekezaji wa mifugo aina ya mbuzi na ng'ombe kidogo pamoja na upandaji wa nyasi bora kwa ajili ya mifugo yake. Huyu mdau kabla ya kuigundua taasisi yetu ya utafiti wa mifugo alikuwa anafuga kienyeji. Hata tukijaribu kuangalia banda aloanza nalo la kuweka pamoja mbuzi, ng'ombe, kuku umo umo, kitu ambacho kiufugaji sio sahihi. Na tukijaribu kuangalia hata namna ya mbuzi wanaishije, mabanda yao wanakaaje, ilikuwa sio sahihi. Na ukiangalia ana ardhi kubwa tu ambayo inashaurika kuweza kupanda nyasi za majani aina tofauti pamoja na jamii za mikundekunde na miti malisho kwa ajili ya ulishaji wa ng'ombe wake pamoja na mbuzi wake. Kwa hiyo taasisi yetu tulipofika kama wataalamu tukaweza kumtoa katika ile dhana aliyoizoea ya kienyeji ya utunzaji ambayo haina tija na kuweza kuanza naye kwa banda bora la mbuzi ambayo faida zake tulimweleza kwamba at least mbuzi wanakuwa wanakaa katika vyumba tofauti tofauti kutokana na hali ya mbuzi aliyokuwa nayo, nikimaanisha kwamba kunakuwa na mbuzi wenye watoto, mbuzi wenye mimba na madume, ili kuweza kukingana na ile mchanganyiko wa wazazi kwamba mzazi anapanda mtoto au nini. Kwa hiyo zote tulijaribu kumfundisha hizo ambazo anaenda nazo. Na tunajaribu kuzuia hata magonjwa. Kwa hiyo tunakuwa makini katika kuangalia kinga ya shamba ambayo biosecurity, afanyaje ili kuweza kuzuia magonjwa ambukizi ambayo yatakayojitokeza katika shamba lake. Kwa hiyo mbuzi wanakuwa wanapata chanjo kwa wakati, wanapata tiba kwa wakati pindi inapotokea nani mbuzi yoyote ana matatizo, kupitia ushauri wetu sisi wataalamu wa TALIRI kutoka makao makuu.
Kwa majina naitwa Daniel Charles Joseph, ni mfugaji wa wilaya ya Chamwino Dodoma. Nashukuru kukutana na taasisi ya TALIRI. Hapo mwanzo na sasa hivi ni tofauti kabisa. Yaani utofauti wake tulivyokutana na taasisi ya TALIRI na kipindi tunajisimamia sisi kama sisi, kuna utofauti mkubwa sana uliopo mpaka sasa hivi. Tukienda katika changamoto tuliokuwa tunazo nyuma, tulikuwa tumejenga banda kama hilo ambalo kwa mbuzi sio kitu ambacho kinachotakiwa lifanyike hivi banda. Banda la mbuzi na la ng'ombe linajengwa tofauti. Ila toka tulipojuana na TALIRI na watu ambao wametuelekeza jinsi gani ya kujenga banda ambalo litakidhi mahitaji ya hizo mbuzi tunazofuga. Kwa sababu tulipokuwa na hili banda ambalo lipo ndani lipo tambarare, pia mbuzi walikuwa wanakojoa mkojo unabaki pale pale. Ila tulivyoanza kujenga banda kama hili, vitu tofauti tofauti tunaziona. Mavi ya mbuzi wa kinya, vinyesi vyote vinashuka chini, mkojo wote unashuka chini. Kwa hiyo ile hali ya mbuzi kuchanganyikana pia na mikojo na mavi wamelalia vinyesi vyao ni tofauti na ile banda la mwanzo sisi tulikuwa tunatumia. Tukija katika hata malisho tulikuwa tunalisha bora mbuzi tu ashibe machungani. Kwa hiyo tulikuwa hatuna utaratibu kabisa wa kutufanya sisi kujua ni majani gani au ni miti gani ambayo inatakiwa tupande ili kuwaweka mbuzi katika hali nzuri. Hayo yote ni mafunzo ambayo tumeyapata katika taasisi ya TALIRI. Tuna majani mbuzi wanakula wakishiba, hata mbuzi wanaozaliwa wanapata maziwa pia yenye ya kutosha. Kwa hiyo napenda kuambia hata wafugaji wenzangu ambao bado tunachunga kama kienyeji tu mazoea, yani wazee wetu walipita huku na sisi tufanye kitu kama hichi. Mimi nataka niwashauri tu, karibuni sana katika taasisi kama hii ya TALIRI. Tutajifunza vitu vingi na vya kutujenga pia.